Leo jamani, nipo na Tau na mimi ndo K Kaisiki dada yao. Leo tuna jambo. Tau ana kitu hapa moyoni mwake kimemkaa bafu muda mrefu.
Kinanifurukuta, kinanikereketa.
Hey, wape
Nyie wapangaji ambao mnakuwa karibu na wenye nyumba, sijui ndo wanakuwa mashosti zenu, sijui ndo wanakuwa mama zenu, sijui baba zenu halisi.
mama yangu
Hivi huwa mnajikuta kina nani?
umo umo.
Hey, dada, yani yuko na mwenye nyumba anapeana saini tu, yani naona kisa tu anapewa kula.
Hey.
Kama sio mwenye nyumba ndo anapewa kula na mpangaji, basi mpangaji anapewa chakula kidogo kidogo na mwenye nyumba, lakini mara nyingi wenye nyumba ndo wanakuwa wanapewa chakula na mpangaji. Hivi kwani wenye nyumba wanakuwa na shida gani, hasa wanaokaa nyumba moja?
Basi huyo mtu tamkuta kierele sasa. Yeye maji anasimamia yeye, umeme anasimamia yeye, kila kitu anasimamia yeye, usafi anasimamia yeye.
Dada, dada, usafi anasimamia yeye, kubwa kuliko sasa. Anaweza kawa anazima umeme asubuhi na anawasha jioni.
Huyo mpangaji chefu, umechangia tofali wewe, umechangia tofali.
Yani au anakuwaga amepunguziwa kodi nusu bei.
Hawapunguzaji kodi Tau, hawapunguzaji kodi, haki ya Mungu. Wale watu hawapunguzwaji kodi, maji wanalipa kawaida, ni kihelehele kwa mwenye nyumba.
Dada, utashangaa tu imefika muda kimeshabebwa kibakuli kitu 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 kinaenda kwa mwenye nyumba.
Mama kama wa kike, mama mama kibakuli, mama mama
E, mama nimeleta mboga hii ule, nimeona nimenunua bei rahisi kweli samaki. Umenunua bei rahisi, wewe una familia, umekuja mjini kulisha mwenye nyumba, yaani kisa yaani ukae miaka mingi au iweje?
mama. Siku hizi kuna na wanaume wanavielele hivyo hivyo. Zamani ilikuwa wanawake ndio wanafanya hizo kazi, sasa hivi wanaume, haki ya Mungu tena,
Ah. Ehe, kweli tena sasa mwanaume ndo anafanya kila mbinu ili atembee na yule mwenye nyumba
wanaume ili tu aonekane kwamba ile nyumba ni ya kwake.
ni ya kwake. Basi huyu anajani anajifanya mama umekula, mara kaita vinyanya dada mimi tena hiyo shuhuda ndo ninazo, yaani hizo ndo nina shuhuda.
Mimi tena ndo sitaki.
Jamani, jengeni nyumba zenu.
Jengeni nyumba zenu mkaweke vielele huko.
He. Ae, jengeni nyumba zenu, acheni kujipelekesha kwake wa wenye nyumba, kujikombeleza ili mkae.
Mama, baba, mimi over my dead body.
Umemwacha babako mzazi kijijini, uje kuita baba mwenye nyumba babako, mama mwenye nyumba mamako.
Mtu anakuamkia asubuhi eti, odi, nilikuwa nasema umeme, who are you?
Ai.
Kwani nani?
Nani chawa mwenye nyumba.
Chawa. Alafu
Alafu nyumba hizo zinakuwa sio za bei shoga yangu. 25,000, 30,000, 40,000, 10,000, 15.
25,000, 30,000, 10,000.
Yaani ile ambayo wanakaa na mwenye nyumba yuko hapo pembeni. Na wewe mwenye nyumba usiokuwa na haya kwenda kupokea chakula cha nani mpangaji wako, ili mwe mnawasema wengine.
Sasa ukikuta mwana anaekaeka mpangaji
Mtu akihamia tu mmekaa mlangoni mnaangalia kahamia na nini, hi kahamia na nani, hi mtu kaja kuanza maisha kalipa kodi kwa hela yake, uanze kumfuatilia kahamia na kitu gani?
eti na nani na nani anaingia naye mle ndani.
Kesho unaweza kumsema hai ana TV ya chogo ndo yake.
Mimi huyo mwenye nyumba,
Wewe mwenye flat unani imekusaidia nini hiyo flat?
wewe ungekuwa na maisha usingepangisha watu, wewe na cha wako wote mbuzi tu.
Ai, wewe mwenyewe maisha huu na hujayapatia. Kuna mtu anataka kupigizana kelele na wapangaji.
Na wapangaji.
Watu wanaikaa kwenye magorofa kwenye nyumba zao fulu kiyoyozi. Wewe mwenzangu umepangisha nyumba yote, umebaki na chumba kimoja tu, lakini bado kunyanyasa wenzio.
Nakwambia kila siku odi, baba akasema muangalie kuhusu hizi balbu, baba akasema muangalie umeme, baba akasema jamani,
Babako gani? Baba mzazi au baba ubatizo? Mimi kuchoka mambo haya. Hapana. Baba baba, mama mama, mama wewe mama mkwe.
baba kwenye nyumba mna vielele, yaani wapangaji mna vielele kujipendekeza kwa mwenye nyumba. We mtoto wake naye muache.
Na wenye nyumba na wenyewe waache. Kutwa kwenye kwa yule mama asubuhi, mmeamkaje mwanangu? Mwanangu ungechukua kodi, sungempa chumba bure.
Ungechukua kodi, usingempa chumba bure.
Mmepika nini?
Ha?
Una mchuzi hapo? Mchuzi? Mchuzi sio ukatafutia kwenye pweza.
Ziki tu, uvivu wa kupika wenye nyumba.
Hapana jamani, aka.
Uvivu wa kupika.
Hapana.
Mtupishe wapangaji wenye machawa, vierere, vihechi. Punguzeni vierere.
Ah, tumechoka.